Uratibu mkubwa upo kichwani, lakini utekelezaji mkubwa upo katika kiwiliwili ambapo ni sehemu ya mama.
Ya, na tukitambua hii fiziolojia ya mwili itatusaidia pia kuelewa baadhi ya mafungu ambayo tutakwenda kuyasoma hapo mbele.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ya, sasa bila kuelewa fiziolojia ya mwili wa binadamu na kuelewa fiziolojia hiyo hiyo kwamba Mungu ameitumia kuelezea maisha ya wanandoa, hili fungu unaweza usilielewe vizuri. Yaani majukumu yote na wajibu wote ambao umewekwa juu ya mwanamke una matokeo makubwa kwa aidha familia kusimama ama familia kudondoka.
Eneo la utendaji wa mama linaweza kuwa la kawaida, lakini mvuto wake ukiunganishwa na wa baba una matokeo kama ya umilele. Ikiifuatia nguvu ya Mungu, nguvu ya mama kwa wema ni nguvu imara zaidi inayojulikana duniani.
Ya, kwa hiyo tunajifunza hapa mwishoni kwamba nguvu ya mama ni imara zaidi na yenye mvuto mkubwa baada ya nguvu ya Mungu kwa wema duniani. Na huu imara na nguvu wake unapatikana pale ambapo mvuto wa mama unaunganika na mvuto wa baba. Hapa ndipo tutaelewa kwa nini Mungu anafananisha mahusiano ya mwanamke na mwanaume kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo. Leo utakwenda kujifunza somo zuri katika Family Talk ya siku ya leo kwa habari ya mama, na masomo mawili yaliyotangulia tulijifunza kwa undani sana kuhusu baba. Kama ukupata nafasi ya kuangalia masomo hayo, bonyeza linki hapa juu itakupeleka moja kwa moja kwenye playlist ya masomo haya ya Family Talk msimu wa pili. Na kabla hatujaanza somo la siku ya leo kuhusu sehemu ya mama katika familia au umuhimu wa mama katika familia, nipende kumwalika Maidia aweze kutukabidhi kwa Mungu kwa maombi. Karibu Maidia.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema na baraka zako. Asante Baba, tumeweza kukutana tena na wapendwa wetu kupitia video. Tunakuja miguuni pako Baba, tunaomba ukaweze kutufundisha neno lako tunalokwenda kulijadili kwa siku ya leo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Wakati tunajifunza kwa habari ya masomo ambayo alikuwa akiangazia sehemu ya baba katika familia, tulijifunza kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 11 fungu la 3 kwamba kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na roho ya unabii katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa wa 211 aya 4, mume na baba ni kichwa cha familia. Kwa hiyo tulijifunza wazi wazi mambo haya kwamba baba ni kichwa cha familia. Sasa kama baba ni kichwa cha familia, sasa tutakwenda kujifunza sehemu ya mama ni ipi katika familia. Kuna umuhimu gani wa kuwa na mama katika familia baada ya kutambua baba kama kichwa cha familia? Nitamkaribisha Maidia aweze kusoma kile ambacho tunajifunza kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 28 na fungu la 29.
Imeandikwa, imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza.
Kwa hiyo tunajifunza kutoka katika Biblia waziwazi kwamba mume na mke wanatengeneza mwili mmoja, na katika huu mwili mwanaume ni kichwa.
Ni kichwa.
Sasa kama mwanaume ni kichwa, inabidi turudi kidogo kwenye fiziolojia ya mwili wa binadamu ili tuweze kuelewa katika huu mwili kama mwanaume ni kichwa, manake mwanamke ni sehemu nyingine ya mwili iliyobaki. Yaani hiyo ni kizungu anasema obvious. Yaani kama mwili ni mmoja na mmoja kati yao ni kichwa, manake sehemu nyingine iliyobaki ni mama.
Ni mama.
Sasa kwenda kujifunza kutoka katika fiziolojia kidogo tofauti iliyopo kati ya kichwa na mwili mwingine na vile ambavyo hizi sehemu mbili zinaingiliana na vile ambavyo zinategemeana. Ya, kwa sababu Mungu anapotupatia mifanano ya vitu ambavyo tunaelewa, Roho ya Nabii inasema kama ilivyo katika vitu vinavyoonekana ndivyo ilivyo pia katika vitu vya kiroho. Ndio maana Yesu alisema mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mti ambao ulikuwa, yani kama ilivyo katika vitu ambavyo vinaonekana, tunaweza pia tukajifunza kwa habari ya vitu ambavyo havionekani au vitu vya kiroho.
Vya kiroho.
Sasa katika fiziolojia tunajifunza mambo kadhaa ambayo kichwa kinayafanya kwenye mwili, na hayo mambo ni yapi?
Mawazo na fikra, mjongeo, usawa na ushirikiano katika utendaji, hisia ya ngozi na zinginezo, vitendo vinavyofanyika bila kufikiri kama kupumua, mapigo ya moyo, kuondoa mkono ukichomwa na moto au kitu chenye ncha kali na kadhalika, ogani za mwili kama ini, figo na kadhalika, usemi na lugha
Kwa hiyo katika mwili wa binadamu kichwa kina ratibu haya mambo yote. Kinaratibu mawazo na fikra, kichwa kinaratibu mjongeo. Kwa hiyo unapopiga hatua ni kwa sababu kichwa kimetoa taarifa, kichwa kimeweka kila kitu sawa, ndipo mjongeo unaweza ukapigwa, japokuwa kichwa hakina miguu. Lakini pia kichwa kinahakikisha mwili unakuwa katika usawa. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha, moja ya sababu kwa nini mtu akilewa anakuwa anayumbayumba ni kwa sababu pombe inaathiri ubongo, na inapoathiri ubongo, ubongo unashindwa kuratibu ule usawa vizuri wa mwili, kwa hiyo mtu anakosa balance ya kutembea. Kwa hiyo ubongo unaratibu pia usawa na ubongo unaratibu ushirikiano. Ukiona umechapwa mikononi afu machozi yanatoka machoni ni kwa sababu kuna muunganiko hapa. Maumivu na machozi na vile mwili unavyoitikia kwa pamoja, vyote hivi vinaratibiwa na akili. Tunaambiwa pia hisia. Mtu akikugusa au kitu kikikugusa au chochote kikikugusa ukapata hisia ni kwa sababu ya vile ambavyo ubongo unafanya kazi. Lakini pia tumeambiwa kwamba vitendo vyote vinavyofanyika bila kufikiria. Mara nyingi mapigo ya moyo yanaendelea tu, hatufikirii kwamba sasa hivi ngoja yaendelee au sasa hivi yasimame. Ni vitu vinavyofanyika bila kukaa na kuvifikiria. Kupumua ni kitu ambacho kinatokea hata kama ukiwa umelala hujitambui, kupumua kuna endelea. Vyote hivi vinaratibiwa na nini? Na ubongo. Lakini pia ogani zote za mwili zote utendaji wake wote unaratibiwa na ubongo au kichwa. Lakini pia tumeambiwa usemi pamoja na lugha, vyote hivi vinaratibiwa na nini?
na ubongo.
Na ubongo. Kwa hiyo ubongo ndio ambao unatoa taarifa na kupokea taarifa na kufanya maamuzi ya kila kitu ambacho kinaendelea katika mwili. Na hii ndiyo sehemu ya baba, kwamba baba anasimama kama kichwa. Kwa hiyo kama vile ambavyo ubongo ni wa msingi kwa mwili wa binadamu, ndivyo ambavyo pia baba ni wa msingi katika mwili wa binadamu. Lakini haimaanishi kwamba sehemu nyingine ya mwili iliyobaki haina maana. Na labda kama una kitu chochote Maidia cha kuongezea hapo, nipende kukukaribisha pia kabla hatujasonga mbele zaidi.
Yeah. Yes, na tunaona kwamba ni jinsi gani ni muhimu kwa ubongo kuwa mtulivu wakati wote ili kufanya vitu vyote hivi viende. Na tunaweza kufikiria tu kwamba ubongo ukisimama kufanya kazi hata kwa sekunde ni vitu vingapi vitaharibika, hata kifo kinaweza kutokea. Kwa hiyo tunawafundishwa hapa kwamba baba anatakiwa awe kwenye matendo, yaani kwenye uongozi wake muda wote, usiku na mchana. Yaani asifikiri kwamba ile nafasi yake kama baba ana muda wa kupumzika, kwa sababu akipumzika kuna mambo yanaweza kuharibika, aidha anayoyaona au asiyoyaona, kwa sababu kama tulivyojifunza hapo ni kwamba kuna vitu vingine vinaendelea mwilini hata bila kufanya nini, kufikiria. Lakini sio kwamba hizo kanuni hazikuwekwa mwanzoni, kanuni zimeshawekwa na mpaka watu wanakuwa wanazoea. Kwa hiyo baba anatakiwa aendelee kufundisha zile kanuni zake katika maisha yake, ili watu wawe hata wanatenda, yani hawafikirii tena kwamba kuwahi nyumbani, muda wa ibada, kutunza sabato na mambo mengine yote. Yaani inakuwa imeshaingia kwenye muundo wa maisha na sio kitu ambacho anatakiwa anarudia mara kwa mara, ili sasa awe anaendelea kusimamia yale mambo mengine ambayo yanazunguka katika familia yake kila siku.
Amina. Na kutoka sasa kwenye kile ambacho ubongo unakifanya, tutakwenda kwenye sehemu nyingine ya mwili na kile ambacho sehemu nyingine hii ya mwili inafanya pia.
ili tuweze kuelewa huu mwili mmoja ambao unatengenezwa na wanandoa, vile ambavyo wanapaswa kuhusiana baba na mama, kwa sababu tushaambiwa katika neno baba ni kichwa. Sasa katika fiziolojia, sehemu nyingine ya mwili ina kazi zipi au ni vitu gani ambavyo inajumuisha?
Mifumo mingine iliyosalia katika mwili tukiachana na kichwa, kuna mifumo mingine yote ya mwili ikiwemo mfumo wa upumuaji, mfumo wa utoaji taka mwilini na mifumo mingine. Organic zote karibia zote za msingi zipo katika kiwiliwili tukiachana na kichwa. Lakini vitendea kazi karibia vyote vya kusaidia ubongo vipo, au vile vinavyotekeleza maelekezo kutoka kwenye ubongo vipo katika kiwiliwili. Lakini mwendelezo wa ubongo, yaani neva au nyaya za fahamu ambazo kichwani ndipo makao yake makuu, zipo katika kiwiliwili. Na hii inatuonyesha kwamba ni jinsi gani sehemu kubwa ipo chini, uratibu mkubwa upo kichwani, lakini utekelezaji mkubwa upo katika kiwiliwili ambapo ni sehemu ya mama.
Na tukitambua hii fiziolojia ya mwili itatusaidia pia kuelewa baadhi ya mafungu ambayo tutakwenda kuyasoma hapo mbele. Ukiachana na sehemu ya juu ya mwili ambako kuna ubongo, kuna macho, kuna mdomo na kuna masikio, karibia sehemu viungo vingine vyote vya msingi viko huku chini. Na huku chini pia ndiko ambako kunapatikana mwendelezo wa ubongo, yaani neva za fahamu zile ambazo mtu akikugusa unasikia, ni kwa sababu ni nyaya, ni kama nyaya za umeme zinapokea taarifa na kupeleka moja kwa moja kwenye ubongo na kurudisha haraka. Kwa hiyo vyote vinapatikana huko, moyo unapatikana huku chini, mapafu yanapatikana huku chini, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unapatikana huku chini, karibia vitu mifumo, yani karibia zile ogani kubwa, ini, figo, zote zinapatikana huku chini. Na tukishaelewa hii, misuli yote ambayo inafanya kazi ya utendaji, ukiachana na michache ambayo iko kichwani, karibia yote inapatikana huku chini. Zaidi ya nusu ya misuli yote ya mwili wa binadamu iko katika kiwiliwili chake. Sasa haya tukielewa vizuri, tutaelewa sehemu ya mama na kwa nini, kama ambavyo nilikwisha kusema hapo awali, baadhi ya mafungu ambayo tutakwenda kuyasoma, kwa nini Mungu alisema alicho kisema.
Kuongezea hapo ni kwamba tumejifunza kwamba baba ni kichwa na mama ni kiwiliwili. Na tukirejea pale ni kwamba kwenye kichwa kuna macho. Baba anatakiwa kuona mambo kabla hajatokea na kuyawekea mipango kwamba itatekelezwa vipi. Baba anatakiwa anasikiliza wale watu ambao anawaongoza kwenye familia yake ili kuweza kujua kwamba wao wanafikiri nini kutokana na yale ambayo yanayaongoza na wana maoni gani, na ikiwa yako tofauti na yeye anaongoza kwa mfano wa Mungu, kuwaelekeza njia iliyo bora kwamba tunatenda hivi kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu. Lakini mdomo, baba anatakiwa kusema sheria za Mungu na kuifundisha familia yake. Tulishajifunza somo huko juu hapo kabla kuhusu baba na tukaona kwamba baba ni kuhani. Na kuhani awi kuhani tu na yuko kimya, anapita tu kimya kimya, anaangalia watu ananyamaza. Bali anakuwa anatenga muda wake kwa ajili ya kufundisha na kuhakikisha kwamba yale mafundisho yanafanyiwa kazi katika familia yake na watu wote. Kwa hiyo tunaposikia kuhusu kichwa tusiangalie tu juu ya sehemu ndogo ya ubongo, lakini kile kichwa chote tujue kabisa kwamba ni mfano wa baba. Kwa hiyo baba anatakiwa kuwa kwa namna hiyo katika maisha yake ili familia yake iweze kwenda vizuri. Lakini tukirudi kwa mama sasa, kutokana na hivyo vipande ambavyo tumejifunza, tunaona kwamba ni kama mchakato wote ili mwili uendelee kufanya kazi na uendelee kuishi. Huku chini kunatakiwa kunafanya kazi, moyo unaendelea kudunda, mapafu yanaendelea kuchuja hewa safi na hewa chafu. Inatakiwa ini na figo vinaendelea kufanya kazi, tumbo linaendelea kupokea chakula, mfumo wa taka unaendelea kufanya kazi, mifumo yote inazidi kwenda. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mama kwa nafasi yake ataifanya familia yake kuwa hai wakati wote katika utendaji wake, kwamba mama atakapokuwa anasimama katika nafasi yake kama ambavyo tutaendelea kujifunza katika hili somo, tunajua kabisa kwamba familia yake itakuwa hai. Na ndiyo maana sasa kama unavyosema kuhusu mafungu tunayoendelea ni kwamba mwanamke ambaye anakuwa anasimama vizuri kwenye familia yake, nyumba yake itaendelea kusimama na haitaanguka kutokana na yeye anavyoenenda.
Na tunapojifunza sehemu ya mama tunaenda mbele na nyuma kwa baba pia, ili kuonyesha jinsi ambavyo baba na mama wanahusiana kwa karibu. Yaani wanahusiana kwa karibu kiasi kwamba tunapojaribu kuwatenganisha ni kana kwamba tunafanya kitu ambacho ni hatari sana, kama vile ambavyo mwili unavyotenda kazi. Ni vitu ambavyo Vinahusiana sana. Sasa kitabu cha Mithali, nasoma kidogo mafungu kadhaa kwenye kitabu cha Mithali na kuona vile ambavyo yanazungumza sasa, tukilinganisha na kile ambacho tumejifunza, ndipo tutaelewa vizuri kwa nini Bwana alisema alichokuwa anasema. Kitabu cha Mithali 14 fungu la kwanza.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Sasa bila kuelewa fiziolojia ya mwili wa binadamu na kuelewa fiziolojia hiyo hiyo kwamba Mungu ameitumia kuelezea maisha ya wanandoa, hili fungu unaweza usilielewe vizuri, kwa sababu pamoja na kwamba ubongo ndio unapanga na kutoa maamuzi, mikono na miguu ndio ambayo inafanya kazi, na yote iko wapi?
Iko chini.
Iko chini. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa mpumbavu, familia haiwezi ikasimama, kwa sababu ni sehemu yake ambayo Mungu amemkabidhi ndiyo ambayo ina mikono na miguu, yaani ndiko karibia utendaji wote unafanyika. Yaani hata chakula chenyewe likifike mdomoni lazima mkono uhusike.
Mkono.
Kwa hiyo pale ambapo mwanamke anakuwa mpumbavu, familia kusimama kwake ni ngumu sana. Na ndio maana tunaona hata ndoa ambazo zipo katika nyakati zetu hizi zinaharibika, hazisimami, kwa sababu wanawake wengi wamepuuza sehemu yao. Wamepuuza sehemu yao.
Yeah, kuongezea hapo ni kwamba tunaposema mwanamke aliye mpumbavu, Biblia inamuelezea mwanamke mwenye hekima na majukumu yake katika Mithali 31 na mambo ambayo anayafanya, na hata kwa kunena kwake, hata jinsi anavyohusiana na watu wengine, hata jinsi anavyowalea watoto wake. Ndio hapo tunaona tunazungumzia mambo ya familia kusimama au kuanguka. Wapo wamama ambao wanalea familia zao kwa namna ambayo baadaye familia lazima itaanguka, kutakuwa kuna utengano dhahiri kati ya watoto na baba yao. Au unakuta baba analea watoto kwa namna ambayo iko tofauti na jinsi ambavyo Biblia inasema, na baadaye kutakuwa na utengano thabiti na familia zinavunjika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba watu wengine wanaweza wakasema familia yangu mimi ipo, lakini wapo tu kwa sababu wapo, lakini ule uimara na kusimama kama familia na kuwa kitu kimoja hakuna. Lakini sana inategemea na jinsi mama alivyo inaenda katika malezi yake na usimamizi wa majukumu yake kama mama.
Kwa hiyo tunajifunza hapa katika hili fungu kutoka kwa Mungu ambaye ana hekima kuliko mwanadamu mwingine yeyote, kwamba linapokuja suala la nyumba, ni mwanamke ndiye ambaye anaweza akaijenga kwa hekima aliyokuwa nayo, au anaweza akaibomoa kwa upumbavu alio nao. Sasa hiyo sio sehemu ndogo ambayo wanawake wanapaswa kuiangalia na kupuuza kama ambavyo inafanyika hivi leo. Yaani majukumu yote na wajibu wote ambao umewekwa juu ya mwanamke una matokeo makubwa kwa aidha familia kusimama ama familia kudondoka. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mume na mke katika kuhakikisha kwamba nyumba inasimama, kama ambavyo ubongo unapaswa kutoa taarifa za msingi, taarifa sahihi na maelekezo sahihi ili mwili uweze kuitikia kwa namna sahihi.
Unasimama sahihi.
Lakini pia inahitaji mwili kupokea taarifa na kuzielewa kama vile ambavyo zinamaanishwa kutoka kwenye ubongo ili kuweza kufanya kitu ambacho ni sahihi pia. Kwa hiyo vivyo hivyo pia katika familia inahitaji mwanamke aliye mtiifu kutambua kwamba anapaswa kusikiliza kwa makini kile ambacho kinatoka kichwani ili kuweza kukamilisha majukumu yake vizuri na kuhakikisha nyumba inasimama. Na ndiyo maana Bwana anasema katika mahusiano haya, mke amtii mume wake, kwa sababu mume ni nini? Ni kichwa, na kichwani ndiko yanakotoka maagizo na maelekezo yote.
Ni kitu.
Lakini pia mume anapaswa kumpenda mke wake, kuonyesha kwamba maelekezo, kutoa maelekezo na kutoa taarifa hakutoshi mpaka kuwe na uhusiano wa karibu. Na ndio maana kwenye mwili sio tu kuna viungo vingine ambavyo vinasaidia taarifa za kwenye ubongo kufanyiwa kazi, lakini pia kuna mwendelezo wa ubongo, yaani kuna muunganiko fulani hivi. Kwa hivyo vitu vinategemeana sana kiasi kwamba inahitaji uhusiano wa karibu wa upendo na unyenyekevu ili kila kitu kiweze kwenda vizuri.
Na sehemu ya mwanamke ni sehemu kubwa sana katika haya mahusiano. Mwanamke anapokuwa ana akili mbovu au hatambui vizuri wajibu wake wa kunyenyekea na kuwa tayari kusikiliza na kujishusha, familia inaweza ikapata tabu sana. Baba anaweza akapambana mno na akajikuta hakuna kitu chochote ambacho anafanikiwa. Na kuna kina baba wengi ambao wanapenda maisha ya uchaji wa Mungu, wanapenda maisha ya utauwa, wanapenda familia zao, lakini kwa kukosa tu sapoti kutoka kwa wake zao, watoto wameshindwa kusimama, familia zimeshindwa kusimama, kwa sababu baba kwa mvuto ambao amepewa na Mungu hana nguvu kama vile ambavyo Mungu ameweka mvuto kwa mwanamke.
Ya, kutokana na hii point ambayo tumejifunza, umeisoma hapa punde, hivi punde, tunajifunza kwamba kichwa ijapokuwa kinafanya kazi na kuratibu mambo yote ya mwili, lakini kwa sehemu kiwiliwili nacho hutoa taarifa kwa ubongo. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba pia baba anapaswa kuwa tayari kuwa msikivu kwa taarifa zinazoletwa kwake ili kufanya maamuzi yaliyo thabiti. Lakini pia hii inatufundisha kwamba baba na mama wakati wote wanapaswa kuwa na muunganiko mzuri na Mungu, ili taarifa inapokuja kuwe na kule kusikiliza na kupata hekima ya kufanya maamuzi yaliyo kwa faida ya familia na kwa ajili ya wokovu na uzima wa milele.
Amina. Yeah, lakini pia neno linatuambia baada ya kujifunza sehemu hiyo ya mama kama ambaye anaweza akafanya familia au nyumba ikasimama au ikasambaratika, neno linatuambia nini kwenye kitabu cha Mithali 22 fungu Mithali 18 fungu la 22.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Yeah, kwa hiyo kuna mambo mawili yametajwa hapa kwamba moja, mtu anayepata mke, maana kupata mwanamke na kupata mke ni vitu viwili tofauti. Wanawake ni wengi ambao wako tayari kuolewa, lakini wanawake ambao ni wake sio wengi, ni wachache. Ndio maana Biblia inasema mtu anapopata mke mmoja amepata kitu chema, na sio tu kitu chema, lakini ni ishara kwamba amepata kibali kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Ya, na tutajifunza hapo kwa nini Biblia inasema kwamba amepata kibali kwa Bwana. Na neno kitu limetumika sio kwa sababu ya kumuonyesha, ya kumfanya mwanamke aonekane kama kidude hivi kama ambavyo watu wengi huwa wanafikiria, ila ni kwa sababu huenda hakukuwa na lugha au neno bora zaidi ambalo lingeweza kutumika hapo ili kuweza kuelezea thamani ambayo mwanamke yuko nayo.
Kwamba wale wote ambao wanahitaji wake wa kuoa wanatakiwa wamwombe Bwana awapatie, ili pia waweze kupata kibali ambacho kinatoka kwake.
Amina.
So ukijipatia tu mwenyewe mke ambaye utamuita wewe mwenyewe mke, and then ukataka kibali kutoka kwa Bwana, inakuwa Mungu yeye hafanyi kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapaswa kwanza kumuomba Mungu akupe mke ili pia upate na kibali kutoka kwake. Na kibali hiki tunachojifunza hapa kitakuwa kina mibaraka yake, kwa sababu kama tunavyojua vibali, kama tukiangalia vibali vya nchi au vibali vya serikali ambavyo unakuta labda unataka kufanya shughuli fulani labda kwenye uwanja, eneo la wazi, ukipata kibali maanake umepata ruhusa maalum ya kutumia eneo lile, na hakuna mtu yote atakayekuja kukutoa kwa sababu kile kibali tayari umeshakishika. Na hiyo inatuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo ni mibaraka tele ambao Mungu atakufungulia baada ya kuwa yeye mwenyewe amekupa mwanamke ambaye, amekupa mke ambaye anakufaa, na baraka ya mbinguni itafunguliwa mengi kwako, kwa sababu yeye ndiye anakuwa amesimamia mlolongo mzima.
Amina. Sasa tunakwenda kuangalia kwa nini kupata mke ni kupata kibali kutoka kwa Bwana. Nini ambacho kinamaanishwa na kupata mke ni sawa sana kupata kibali kwa Bwana? Kitabu cha Mithali 19:14 kinatupatia jibu.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Yeah. Kwa hiyo kupata mke kunaonyesha umepata kibali kutoka kwa Bwana kwa sababu moja, mwanamke au mke anatoka kwa Bwana. Na Bwana kama ambavyo tunajua hawezi akakupatia mke kama anajua kabisa wewe hauwezi kuwa mume. Yaani hiyo ndiyo maana ya kupata kibali.
Kwa hiyo kama Bwana amekupatia mke, maana yake anaamini wewe kwanza unaweza ukawa mume. Na unajua mwanadamu anaweza akakupima akaona una mali nyingi, ni kama akili zako ziko sawa sawa, lakini Mungu akisema akili yako iko sawa, unaweza ukawa baba. Yeye vipimo vyake ni ambavyo havina makosa. Ya, kwa hiyo tunaambiwa hapa kwamba nyumba na mali mtu anaweza akazipata kwa nani? Kwa baba yake. Lakini inapokuja swala la mke mwenye busara, anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hiyo kama Mungu amekupatia mke, moja, atakuwa na busara. Lakini mbili, ni kwa sababu ameshakupima akaona kichwa chako, matendo yako, akili yako na mwenendo wako, unaweza ukawa baba.
So tunaweza kupata muunganiko wa mafungu haya mawili, Mithali 19:14 na Mithali 18:22, ambapo anasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Tukiunganisha anasema naye anajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumesema hiyo point hapo kitambo tu kwamba unapaswa kama mwanamume anapaswa kumuomba Bwana ampe mke, na Bwana akimpa mke atampa mke mwenye busara, na akimpa mke mwenye busara atampa pia kibali cha kuidumisha ndoa yake na kuisimamia. Amina.
Amina. Ya, kama ambavyo tu vibali vya kawaida huwa vinatolewa. Mtu akipewa kibali cha uwindaji ni baada ya kufanyiwa, kuhojiwa, kuangaliwa historia yake ya uhalifu na vitu vingine kama hivyo. Ndipo unapewa kibali. Yaani wanapokupatia kibali wana uhakika kwanza na wewe kwamba utakachokwenda kukifanya kule ni kitu ambacho hakitawaingiza wao kwenye changamoto. Ya, kwa hiyo Bwana pia anatoa wake, lakini anatoa wake na anatoa pia vibali. Kwa kama amekupatia mke, maana yake amefanya, ameangalia akaona kweli wewe sasa unaweza ukawa baba. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana.
Kabla tujaendelea mbele, kuna kitu kingine ambacho tunapaswa kujua kwamba yupo mke ambaye anaweza asiwe na busara, na huyu ni mke ambaye mwanamume humpata bila kumuuliza Mungu na kumuomba na kusubiri Mungu mwenyewe ampe. Na wakati mwingine tunaweza kuona kwamba kuna mambo mengi katika familia yanayoendelea, lakini hatujui kwa sababu sisi hatujaona, lakini hatujui kule mwanzoni kwamba alimpata kwa Bwana au alijipatia yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna kule mtu anaona kwamba mtu mwingine anaweza kujaribiwa kufikiri kwamba nimesubiri vya kutosha, Mungu anipi, mimi nataka nijipatie mke nioe niendelee na mambo yangu, lakini unajipatia matatizo ya maisha kwa sababu ndoa yako ile, ule ubaba ambao unaenda kuwa nao katika familia na kusimama pamoja kwa ushirikiano na yule mwanamke ambaye sio hana kibali kutoka kwa Bwana, atakuwa hana busara. Kwa hiyo migongano haitaisha, kusikilizana hakutakuwepo, kunyenyekeana na mambo mengine mengi, kwa sababu ule muunganiko haujatengenezwa na muumbaji ambaye anakujua wewe vizuri na anamjua yule mwenzi ambaye angekufaa wewe vizuri. Kwa hilo pia linapaswa kuwaeleza hasa wale watu ambao wanamuomba Mungu na wapo katika subira ya kupata mke kutoka kwa Bwana, waendelee kusubiri. Waendelee kusubiri na kuweka muunganiko mzuri kwa Bwana na Mungu, ili Bwana aweze kuwapa wanawake mke ambaye ni mwenye busara. Na hata ikiwa maisha yao hawatakuwa na maisha ya ndoa miaka mingi sana kulingana na watu wengine, lakini atakuwa maisha yenye furaha na amani na uzima wa milele utakuwa wa uhakika kuliko mtu awai mwenyewe kujiwaia kupata mke lakini akamsumbua na mwishowe akakosa uzima wa milele. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Ya, kwa hiyo tunaweza tukaelewa sasa kwa nini Biblia imesema haya mafungu, tukikumbuka fiziolojia ya mwili wa binadamu, sehemu ya mwanamke tuliyojifunza na yote ambayo tumejifunza mpaka hapo. Biblia inatupatia hitimisho kwamba mwanamke ni mwanamke mwema ni taji ya mume wake, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Ya, kwa hiyo kama ambavyo tunajua kwamba mifupa sio tu inatupatia ile mionekano yetu ambayo tunaonekana nayo, vile ambavyo mifupa imepangiliwa ndivyo vile ambavyo mtu anaonekana, lakini pia mifupa ndio inatufanya sisi tuweze kusimama, tuweze kushika, tuweze kutembea, yani tuweze kufanya mambo mengi, tuweze kukaa, tuweze kuchuchumaa. Yote hiyo inasababishwa na kwa sababu kuna mifupa. Kwa mifupa ikioza, Au umepoteza kila kitu. Huwezi ukabeba kitu bila kuwa na mifupa, huwezi ukatafuna kitu bila kuwa na mifupa, hauwezi ukameza kitu bila kuwa na mifupa. Yaani kila kitu kimeharibika. Na ndio maana ni vizuri sana sana mwanamke akatambua kwamba yeye sio tu ni wa muhimu, ila ni wa thamani sana katika familia yake, na ana sehemu kubwa sana kusaidia baba katika kuisimamia familia yake vizuri, au kumvuruga baba pamoja na familia yote ikakosa mwelekeo. Baada ya kuwa tumejifunza kutoka katika Biblia na kutoka katika fiziolojia ya kawaida ya sayansi ya mwili wa binadamu, sasa hebu ngoja tujifunze kile ambacho Roho ya Unabii inasema kwa habari ya mwanamke. Tutakwenda kujifunza moja kutoka katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa 231 aya ya kwanza.
Tunaweza sema bila shaka kuwa majukumu maalumu ya mke ni yenye kuheshimika sana, matakatifu zaidi kuliko yale ya mume.
Kwa hiyo kama kuna mwanamke huko anafikiria kwamba kusimama katika sehemu ya mwanamke katika familia ni kufanya vitu ambavyo havina thamani na vitu ambavyo haviheshimiki, ni kwa sababu hajajua mwanamke ana sehemu gani katika familia na majukumu yake hasa ni yapi na sehemu yake hasa ni ipi. Tunaambiwa kwa yule ambaye anatambua vizuri majukumu na sehemu yake, atatambua wazi kabisa kwamba majukumu ya mwanamke yana thamani na ya kuheshimika zaidi kuliko yale ya mwanamume. Kama ambavyo tumejifunza kwenye Mithali kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba, lakini mwanamke mpumbavu hubomoa.
Yani,
Na nyumba ni familia. Kwa hiyo familia inasimama au kulegalega kwa sababu ya hekima ya mwanamke. Na tukajifunza kwamba mwanamke huyu mwenye hekima Bwana ndo anamtoa. Yeah.
amen. Na hapo tunajifunza kwamba majukumu ambayo mama ana ya mke ni matakatifu zaidi kuliko yale ya mume kutokana na kufundisha yaani ile uhubiri wa matendo na maneno kwa familia yake wakati wote, ndio utakatifu unapokuja. Mama anaweza kuona kwamba mimi sifanyi lolote, lakini kule kumwelekeza mtoto kwamba hilo jambo ni libaya, jambo hili ni zuri, Mungu anapenda ufanye hivi, amri za Mungu ni hizi, Bwana anapenda uenende hivi katika maisha yako, utakapokuwa mkubwa ufanye hivi, ule ndio utakatifu unapokuja. Lakini hii kanuni kwa hiyo tunajifunza kwamba inatumika pale tu ambapo pia mama tunasimama katika wajibu wetu. Kanuni hii na nukuu hii inakuwa na yenye nguvu zaidi na yenye mvuto mkubwa pale ambapo na sisi tunafanya sehemu yetu kama mama. Tumeagizwa hata tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na vitabu vingine katika Agano Jipya, hata tukiangalia mfano tu kwa Mariamu ambaye alikuwa mama yake Yesu, tunaambiwa alijazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Roho ya Unabii cha Tumaini la Vizazi Vyote linasema kwamba alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu kumfundisha mtoto wake juu ya mapenzi ya Mungu, amri za Mungu na jinsi anavyopaswa kuishi na kuwapenda watu wengine bila kuwawekea matabaka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba nukuu hii itatumika kwetu na kuwa na nguvu ya na uhalisia kabisa pale ambapo tunatekeleza majukumu ambayo Mungu anatuita tuweze kuyaishi katika maisha yetu ndani ya familia kila wakati na kila siku.
Kitabu cha Adventist Home ukurasa 231 aya ya 3, mjumbe wa Mungu anasema
Mfalme katika kiti chake cha enzi hana kazi kubwa kuliko alionayo mama.
kwa hiyo Roho Nabii inaendelea kuonyesha vile ambavyo mwanamke na kazi ambayo Mungu amempatia na sehemu ambayo Mungu amempatia ilivyo kubwa, ya thamani na bora zaidi. Na tutakwenda kumalizia kwa kusoma kwenye kitabu cha The Adventist Home ukurasa 240 aya ya kwanza.
Eneo la utendaji wa mama linaweza kuwa la kawaida, lakini mvuto wake ukiunganishwa na wa baba una matokeo kama ya umilele. Ikiifuatia nguvu ya Mungu, nguvu ya mama kwa wema ni nguvu imara zaidi inayojulikana duniani.
Kwa hiyo tunajifunza hapa mwishoni kwamba nguvu ya mama ni imara zaidi na yenye mvuto mkubwa baada ya nguvu ya Mungu kwa wema duniani. Na huu imara na nguvu wake unapatikana pale ambapo mvuto wa mama unaunganika na mvuto wa baba. Hapa ndipo tutaelewa kwa nini Mungu anafananisha mahusiano ya mwanamke na mwanaume kwa mwili. Yaani hakuna sehemu yoyote ya mwili ambayo itafanya vizuri katika yenyewe. Hata Paulo anazungumza sana katika kitabu cha Wakorintho kwamba ninyi ni mwili wa Kristo, ninyi ni viungo katika mwili wa Kristo, kila kimoja kwa mwenzake. Maanake ni kwamba hakuna chochote ambacho kitafanya kazi vizuri pasipokuwa na aina fulani ya muunganiko na kingine. Na ndio maana tunaambiwa mvuto wa mama una nguvu, lakini ni pale ambapo unaunganika na wa baba, yaani pale ambapo baba na mama wanakuwa pamoja, kile kitu ambacho mama atakifanya kwa familia, matokeo yake ni kama matokeo ya umilele.
Na wababa. Naam, na hapo naendelea kuelewa zaidi tulivyo, hata tukilinganisha na somo ambalo tujifunza kwa upande wa baba hapo nyuma, kumbe kwamba yale maelezo, kwa sababu tumejifunza kwamba baba anapaswa kufuata kanuni za Mungu na baba ni mwakilishi wa Kristo katika familia, ni kichwa. Sasa huu muunganiko unaosemwa hapa ni kwamba mama anatembea katika ule mstari ambao baba anauhimiza kila siku, na hapo ndipo tutaona sasa kwamba nguvu hiyo inayotokea hapo ni kubwa sana ikifuatiwa na ikifuata ile ambayo ni nguvu ya Mungu katika ulimwengu, katika anasema inayojulikana duniani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii nguvu ni kubwa sana na mvuto ni mkubwa. Ukitumika vyema utawavuta watoto na familia nzima kwa ajili ya uzima wa milele na kupenda mambo mema. Lakini huu mvuto ukitumika vibaya unaweza kusababisha upotevu. Ya, ndicho ambacho nimejifunza kwamba mama anapaswa siku zote kuhimiza yale baba anayoyasema. Sio kwamba siku baba amesafiri ndio kwamba familia inakuwa huru kwamba mama na yeye anakuwa wa kwanza kusema baba yenu naye amezidi kutuchosha, mara tuende kanisani, mara sijui tufanye hivi, mara tufanye hivi. Yaani anakuwa kama anavikejeli vile vitu. Lakini mama akisimama katika zile kanuni ambazo baba yeye mume wake na yeye wameviweka na kuvisimamia siku zote, mvuto wao ni mkubwa na una matokeo bora.
Amina. Mpaka hapo hatuna la ziada katika somo letu la siku ya leo. Tulikuwa tukiangazia sehemu ya mama katika familia na kwa nini ni muhimu mama kutambua kwamba yeye ni wa msingi sana katika familia, na vile ambavyo baadhi ya mafungu yanavyosema na maana zake ni nini hasa kulinganisha na uhusiano wa baba na mama katika familia. Na tunatumaini kwamba kuna kitu ambacho Roho wa Mungu amezungumza na moyo wako. Kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, kama wewe ni kijana ambaye unajiandaa kuwa baba, au kama wewe ni binti ambaye unajiandaa kuwa mama, natumaini ujumbe huu kila mmoja unamfaa kwa nafasi yake. Tunapokwenda kuhitimisha, napenda kukualika tuweze kufumba macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa ujumbe huu. Tunaomba utusaidie kuwa na mioyo minyenyekevu kusikiliza na kufanya sawasawa na mapenzi yako. Baba akatambue sehemu yake na mama akatambue sehemu yake, na kila mmoja akasimame katika sehemu yake sawasawa na mapenzi yako, ili familia kwa ujumla ikaweze kuwa na mvuto ambao utakuwa na nguvu kama nguvu ya umilele. Tunashukuru kwamba unazipenda familia zetu na ndio maana unazungumza nasi kanuni hizi, na tunaomba endelea kuzungumza nasi katika yale yaliyosalia katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Tupende kukusihi kama hauja subscribe uweze kusubscribe ili kila tutakapoweka vipindi vingine kama hivi uweze kubarikiwa zaidi kwa kupata taarifa moja kwa moja kwenye simu yako. Lakini pia tunakusihi uweze kulike, usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Kuna button pia ya kushare, unaweza ukabonyeza ukashare na ndugu jamaa na marafiki, sote tukabarikiwa kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, bye bye.
Bye bye.